Anasema hamjambo wana barazani.
Hatujambo.
Hata yawe ni mwana barazani.
Sijambiki.
Ha?
Oh.
Kujamba wajua ni nini?
Eh.
Jamani. Hamjambo wana barazani. Anasema jamani, ikifika saa 2 za usiku mume wangu huzima simu yangu.
Mm. Ah?
Eti watu wote wanaonitafuta wampigie yeye.
Oh.
Nimechoka.
Umechokeshwa na nini?
Akasema hii ni Mama Faith.
Saa 2 za asubuhi ama usiku?
Basi usiku.
Si that's okay, hata ni usiku.
Mm.
Ikifika saa 2 za usiku
Mm.
Mm.
mume wangu huzima simu yangu. Anasema watakaonitafuta watampigia yeye.
Kwa nini? Kwa nini anazima?
Hai.
Nimechoka. Ni Mama Faith.
Hiyo ni sawa.
No, you cannot do that.
But hiyo mzee hana makosa.
Ukiona huyo jamaa anazima simu kuna sababu.
Anajua ako na sababu.
You cannot do that.
Wacha nikwambie.
This is a grown-up woman.
Okay, ikifika usiku ni masaa ya familia.
Maybe huyo Melody, Melody, pengine kuna kitu lazima tuchunguze.
Unakaa na simu ukifanya nayo nini?
Ukiona bwana pengine amekerwa, maybe huwa inafika bibi ni afike kwa nyumba, hata aongei na watoto, aongei na yuko tu kwa simu, WhatsApp nini.
Kwamba?
So pengine ndio bwana akakasirika. Amekwambia ni kwa nini ilianzaje?
Hajasema kwa nini.
Basi hapo lazima kuna kakitu.
Amesema tu ikifika. What I'm saying is,
Hata sio hivyo. Okay, uko kwa bibi yako ako na simu kwa nyumba usiku.
yes.
Unaona anapigiwa na watu ambao hata labda si wa ukoo wake,
Ama akipigiwa na kata.
Kwa hivyo,
hawajuani, ama anapigiwa kate.
wacha nikwambie.
Okay, ati kwa hivyo unapigiwa na nani mwingine?
Wacha nikwambie.
Mimi ndio nimekutoa kwenyu nikakuleta hapo mahali unakaa, ni kwa nyumba yangu, wewe ni wangu, mimi ndio nilikutongoza.
Umemaliza niongee?
So mbona unaongea na watu wengine usiku?
Wacha nikwambie.
Mnaambiana nini?
Wacha nikwambie.
Hata mchana bado ni hatia. Hufai kuongea na watu wengine isipokuwa watu wa family members yangu.
Thank you. Melody.
Mwanamke mwenye akili zake tu timamu, mwanamke ambaye ni machua, mwanamke ambaye ameishikilia nyumba yake, please, kuna hiyo freedom.
Aha.
Freedom.
Wewe umeshikilia moja.
Hata serikali inajua kwamba kuna freedom. Hawezi ukamzimia mke wako simu saa 2 za usiku for whatever reason. Tafadhali, ukoloni mambo leo katika ndoa hatutaomba, hatutaruhusu.
Melody, shh, shh. Melody, kwanza si wewe, you are not the accused.
But what I'm saying is,
Tumesema kwamba wakati tunakuuliza ushahidi zaidi utoi.
Achana na huyu. Huyu.
Sababu gani? Ngoja Mwala.
ukoloni haijalishi, hajaandika, Mama Faith hajaandika, Mama Faith hajaandika.
Tumekuuliza ilianzia wapi? Mm-mm. Let me tell you, Melody. Okay. Sikiza, for once listen. For once listen.
Siwezi nikakama up
Can you shut up, Melody?
For once listen.
siwezi nikasema ni kwa nini na sina reason.
For once listen.
Melody, can you shut up and listen guys talking?
Just listen. Your problem is you always jump into conclusions, ukazomea wanaume
Yes. Hey.
Sijawazomea.
And you think
ati oh ni right ni nini. Melody, hizi
Sijawazomea.
ni
simu
Sijawazomea.
saitani?
Simwache basi ukae bila simu kama ni shetani.
zinavunja nyumba.
Basi si ukae bila simu.
Ndio tunasema
Sasa huyu bwana anaona badala tukosane na wewe eti kwa sababu umepigiwa na fulani, kama hata Biblia inasema kama hiki kidole ndio kitakupeleka motoni.
kata
Kwani mchana siwezi hanya?
Hiyo ni sawa, hata ana shughuli.
Kama unaogopa nitahanya usiku, siwezi hanya mchana.
sauli yako.
Hajakwambia anazima juu na hanya.
Siwezi kuambia ninaenda kanisani na niende kufanya vitu zangu.
Probably, Melody, probably this guy just wants attention. Probably this guy wants anataka.
She wouldn't have complained to Wanajambo Kenya. Hangesema nimechoka.
Listen. Ukiona huyo pia anajua makosa yake.
Hangesema amechoka.
Hawa watu wa kuleta kesi zao Jambo Kenya
No.
Wacha nikwambie, hata huyo bibi hafai kuwa na simu kabisa.
wanajijua.
Bibi ni wangu.